Sasa yako mambo manne hapa lilikotoka. Kwanza, mikondo minne ya kanisa lazima tutaiangalia, four strands of the church. Alafu namba mbili, panorama ya historia ya kanisa. Panorama ya historia ya kanisa tutaiangalia historia ya kanisa panoramically, yani tutapitia kwa juu juu, amina. Lakini pia historia ya kanisa la nchi, sura ya 8, the history of the TAG, tutaipitia hii, wengi nayo hawaijui historia ya TAG, lazima tuiangalie. Lakini iko sehemu ya 4. Sehemu ya 4 ni kujua kanisa lilipo, kujua tuko wapi. Hapa tutaangalia mambo makuu yanayolitesa kanisa. Kulingana na mwandishi anaona mambo yafuatayo. Sura ya 9, tatizo la kutafsiri maandiko, hermeneutic problem. Katika kufanya kazi katika bara langu la Afrika kwa sehemu, nimetambua matatizo makuu mawili yanalitesa kanisa la Afrika, na hata waandishi wengine wameyataja. La kwanza, tatizo la kutafsiri nini? Maandiko. There is a lot of syncretism in Africa. Yani kuchanganya mafundisho ya Biblia na umizimu. Ndio hiyo mnayoona mtu anaombea maji abebe, huo ni umizimu, ni uganga. Hiyo kidoctrine tunaita nini? Syncretism. Ni tatizo la kithiolojia, wala sio mafunuo. Lakini la pili ambalo lipo tatizo ambalo nalo limechangia sana. Kwa hiyo la kwanza limechangia hali mbaya ya kanisa ni nini? Tatizo la kutafsiri maandiko. Na ni tatizo kubwa, yani ni tatizo kubwa. Kama tungekuwa na wakati mzuri sana, amina, lakini tutatenga nyakati hizo. Amen. Asilimia, if I'm not mistaken, na kadiri usinikoti vibaya, sijajua kama nadhani 80 kwenda juu ya wahubiri wetu na wachungaji wetu wanahubiri topical sermon, ujumbe wa mada. Au nasema uongo? Wanaohubiri ujumbe wa fungu, contextual sermon, ni wa kuhesabu. Na mtu anaweza akasoma fungu, lakini baada ya dakika 2 ameshatoka kwenye fungu tena, amesha topicalize. Wanaohubiri ujumbe wa fungu ni very few. Na ujumbe wa mada hauwezi kuwafanya watu wajue Biblia. Utawasaidia kujua itikadi, lakini kuijua Biblia sawa mpaka expository sermons. Mnisikilize. Kama mtu ungetosha ningetoa mtihani hapa wa makala moja tu. Ukimpa mtu Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12, andaa ujumbe hapa ugawanye. Ni shughuli kugawa ujumbe, ni shughuli. Sasa sinawaeleza ukweli jamani. Jamani, kweli si kweli? Ni kweli, ni tatizo la wengi. Naelewa mimi. Ni topic topic tu, topic topic tu. Sasa kanisa haliwezi kujengwa na topic sermon. Moja ya kitu kinamtia uchungu sana baba askofu. Nakumbuka tulipokuwa na wale watu gani? TNT, wale wa trainers. Nilipata neema ya kuweko pale Morogoro. Kitabu cha Yona, wanakitumia kitabu cha Yona kwa ajili ya exposition. We baba, we jaribu kutoa mtihani huo, utaona maajabu. Kutengeneza kichwa cha somo tu. Yaani kichwa cha somo. Yaani hata hapo wewe angalia vichwa. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunataka kwenda kuzungumza juu ya amani katika moyo na namna ambavyo amani hii usipoitunza inakuondoka. Andika amani katika moyo. Halafu na namna ambavyo amani hii usipoitunza inaondoka. Hicho ni kichwa cha nani? Cha somo. Sasa hicho ni kichwa cha somo. Hayo ni maelezo. Sasa vichwa vya namna hiyo ni vingapi? A lot of it. Msikiandike, wengine wanataka kuandika hicho. Yaani askofu asante tumekuja hapa. Yaani baba askofu kama kuna jambo livalie njuga ni kureview hermeneutics.
Na hata kama ukinihitaji niite. Hiyo iko kwenye moyo wangu pamoja na homiletics. Ni tatizo. Ni tatizo. Na ndio maana imani potofu zinabeba mpaka watu wetu. Wako wa TAG wengi wameenda kwa marehemu TB Joshua kabla hajafa. Many have gone there. Wako watu wetu wengi walienda kunywa kikombe cha babu. Ni wengi si wengi? Kukikombe, na mpaka kwenye vikao vya wachungaji ikawa mjadala. Kwani sasa ninyi mnasemaje? Sio mtumishi wa Mungu? Sasa nikasema sasa kama tumefika hapa, yani tumerogwa wote. Maana kipindi cha kikombe cha babu nchi nzima ilirogwa, kuanzia huko juu mpaka chini, wote walienda kubugia. Nchi nzima ilirogwa mpaka ikaipromote Tanzania ikawa ya kwanza kwa ushirikina Afrika. Tulipata promotion. Lakini hilo lilikuwa ni tatizo la nini? La hermeneutics. Yani kutafsiri hicho kitu kimaandiko. Is it biblical or not? Sasa hivi kuna scramble ya dawa za kienyeji. Mjadala mgumu sana. Sasa mimi siwezi kuelewa upentekoste gani ambao sasa watu wanataka wajaze migagani nyumbani na vibuyu. Si mmekwisha? Anza kukuta watu wanajadiliana mti fulani, yani Mpentekoste mchungaji anahamia kwenye mti fulani anaujadili. Yaani ulikufa ukamalizika na akili ya kuzaliwa ikaondoka. You cannot discuss about those garbages. Na mimi nimetoka huko kwenye uganga. I know all those things na ninajua mganga anapata wapi dawa. Ningekuwa stoki huko, mimi nimetoka huko. Naelewa kila kitu, naelewa. Kwa hiyo unaongea na mtu ambaye alitoka huko. Umenisikia? Nilitoka huko, sio kwa mzaha. Kwa hiyo naelewa ujinga wote na wanatoa wapi na inakuwaje. Shun away from it. Sisi mambo mawili, hospitali na nini? Na jina la Yesu basi. Alafu mwingine akasema, mbona sasa hata dawa hizo za hospitali nazo zinatengenezwa kwa miti? Ni sawa na kuuliza na mimi, pombe haitengenezwi kwa mtama? Kama swala tu linatengenezwa kwa miti inakuwa halali, basi kunywa na pombe nayo haitengenezwi kwa mchanga, inatengenezwa kwa nafaka. Kabugia nayo. Wacha utoto hapa. Letea utoto utoto. Kwani pombe inatengenezwa kwa ugoro? Nafaka na ngano. Kanye sasa. Usilete mambo ya kitoto. Uwe mtu mzima. When you argue, juu na argue mbele yako kuna watu wazima. Sema amina hata kama upendi. Argument za kitoto. Tumeelewana watakatifu? Punga mkono hivi. Tuko sawa? Tutafika tu ebe. Mungu awabariki sana. Haleluya. Kwa hiyo tatizo la kutafsiri maandiko ni kubwa. Ni kubwa. Ni kubwa. Lakini tatizo la pili ni tatizo la maongozi, leadership problems. Hili ni tatizo kubwa katika kanisa la Afrika. Ni tatizo kubwa. Ni tatizo, Baba Askofu, la maongozi. Ni tatizo. It's a disease. Osei Mensah ameandika kwenye master's program, Ameliongea sana. Osei Mensah is a good writer. Ameongea sana juu ya problem of leaders, the need of leaders. Ni tatizo. Are leaders made or born? Je, viongozi wanazaliwa au wanaandaliwa? Ha? Wanaandaliwa peke yake au vyote viwili? Yes, kwa baadhi vyote viwili. Musa alizaliwa destined to be a leader, lakini je, alikwepa maandalizi? No, maandalizi ni mandatory. Hata.
Wale Mungu aliwaita toka tumboni kama viongozi, lakini lazima pia maandalizi wapitie. Hata Yesu ili kutuonyesha njia, na yeye ilibidi apitie maandalizi, unaelewa eh? Akapitia sheria zote, akabatizwa, akatahiriwa siku ya 8, akaingia madrasa na miaka 12. Kiebrania anaitwa boy of the law, lazima asimame mbele ya wanazuoni wa muinterview. Ndio maana Yesu yuko mbele ya hekalu, haikuwa ajali, yuko kutimiza kanuni ya boy of the law. Wakamuinterview wakasema safi, hawezi kuja kuitwa rabi kama hajafaulu hapo. Akapitia hapo. Kwa nafikiri ilikuwa ajali kapotea kama wanavyosema mama yake. Mungu anapoteaga Mungu. Amina. Tuna furaha. Tunakwenda vizuri. Amina. Amen. Amen. Mpaka akabatizwa Yesu. Kwa nini abatizwe miaka 30? Kuhani minimum age ilikuwa ni 30 years. Huwezi kuingia below that. Kwa hiyo ilibidi atimize. Na ni lazima kuhani atiwe maji. Yuko pale. Yohana anasema huna haja ya kubatizwa kama ni ubatizo wa Yohana wa toba, maana Yesu hahitaji toba. Ikabidi adefine kwa nini anataka kubatizwa ili kutimiza haki yote. Haki yote ipi? Ya Torati. Sasa wengine na nyinyi mnasema batizo utimize haki yote. Muamini anatimiza haki gani? Nenda kwenye hermeneutics. Hiyo kitu naing'ang'ania bila hermeneutics. Kairudie tena. Leo nimekushtua. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Musa aliandaliwa, hakuandaliwa? Aliandaliwa kielimu kwa kukaa ikulu ya Farao, hakukaa tu mle yale anasa. Akaandaliwa socially kwa kukaa nyumbani kwa Yethro mpaka akapata mke. Akaandaliwa ministerial wise kwa kufanya kazi miaka 40 akichunga. All areas he was prepared. Sasa watu wetu wameandaliwa kivipi? How do we recruit our people? Na moja ya kazi ngumu is how to recruit personnel, how to recruit ministers. Tuna recruit vipi? Tunapata vipi? Tunapata vipi wachungaji? Tunapata vipi? Saa nyingine wanakuja watu kwenye vyuo vya kupanda makanisa hajawahi kubatizwa. Mnabatizia hapo hapo, si ndio? Yapo hayapo? Yapo. Sasa vyuo vya Biblia wengine anaenda hajajazwa Roho Mtakatifu. Kweli si kweli? Sasa swali ni hili, nani kamwita kama roho hana? Kaitwaje kama roho hana? Na alisikiaje sauti ya Bwana bila roho? Mimi nina maswali. Huyu anakuja kule the last alternative. Kashindwa kulima, kashindwa biashara, sasa anasema bora niende kuwa mchungaji. It's the last alternative. Hana alternative nyingine ya maisha. How to recruit ministers ni challenge of Pentecostalism today. How do we recruit our people? Sio chenyeji tu. Yaani je, ndugu zangu wa Assemblies, mnipende tu hata kama hamnitaki. Maana mimi naongea ukweli, yani bila kupapasa. Yaani ni shughuli, ni lazima. How are we recruiting our people? Hizo kelele mpaka za ndoa za wachungaji na matatizo. What is the problem is the source. We have not recruited these people. Sasa, leadership problems is very big. Na kama kuna mahali ambapo tunatakiwa tuweke nanga ni how to recruit our ministers. Hallelujah. Si tu kwa wachungaji, wazee wa kanisa. How do you get church elders? Nilisikia kitu kimoja cha kuchekesha sana, alafu cha kusikitisha, alafu kinatia uchungu mahali fulani sitapataja.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Nikakutana na mtaro wa maji machafu ambao sasa nafikiri ulinizubaisha pale, nikauangukia ubavu. Wakati nasimama, aliyekuwa anakimbia kupita wote alikuwa amenifikia.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.